Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za kutwa. Kwanza niwashukuru binafsi kwa kukubali mwaliko wangu kwa siku ya leo, siku ya Jumapili. Na imani kwanza mlikuwa katika kazi za kinchi, ikiwemo katika jengo la Kariakoo lililoporomoka jana bila taarifa yoyote. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Sala na salamu nizimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya yote nipe pole sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa mtihani uliotukuta jana wa Tanzania eneo la Kariakoo kwa kuporomokewa na jengo la ghorofa kusababisha maafa machache na majeruhi machache na kupotelewa kwa baadhi ya mali. Niwape pole sana wafiwa na wale wote walioangukiwa na jengo, niwape pole. Na rais wangu nikuombeni mwe na subira kipindi kigumu hiki. Jambo la Mungu halina pingamizi. Ndugu waandishi wa habari, nimekuiteni leo niseme kidogo matamko yote yaliyotolewa na maaskofu. Matamko yaliyotolewa na maaskofu wa Baraza la Maaskofu au Baraza la Wakristo CCT Tanzania, na nikaona askofu mmoja wa Katoliki kupitia TEC ametoa naye tamko, lakini matamko yaliyotolewa binafsi mimi yamenishangaza. Askofu, shehe, mchungaji, mwinjilisti ni kiongozi wa kiroho, na kama kiongozi wa kiroho ni kimbilio la watu wenye shida za kiroho. Namna gani watapata wepesi wa kuacha dhambi? Namna gani watapata urahisi wa kufikia ufalme wa Mungu? Hii ndio jambo la kwanza kwa kiongozi wote wa kiroho, awe shehe, awe padri, awe askofu, awe shemasi, awe bluda, awe mwalimu wa madrasa, hiyo yote anasema ni kiongozi wa kiroho. Hili ndio jambo la kwanza kwake. Jambo la pili, kiongozi wa kiroho hawezi kuishia hapo. Ni kweli anayo haki ya kuwaelekeza wananchi wake au waumini wake wafanye kazi ya halali kwa mikono yao ili kukidhi kipato chao na kutafuta riziki yao ya halali. Sasa nashangaa leo au dunia hii tulionayo, viongozi wa dini wameacha kufundisha watu dini, wamekuwa ni wasemaji wa vyama vya siasa. Mfano kama Padri Kitima, Askofu Shoo nimemuona akijifanya kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27. Lakini mazungumzo yao ukiangalia sana ni mazungumzo ya ushabiki, yani kutumia mamlaka alionayo, kutumia imani alionayo kuwashawishi wafuasi au kuwachonganisha wafuasi na serikali. Hili ndio lengo. Kwa sababu kama ni dhambi basi angekemea. Chadema inafanya dhambi, CCM inafanya dhambi, CUF inafanya dhambi, angekemea dhambi. Lakini naona hawakuwa kwenye kukemea dhambi, walikuwa sehemu ya kuilaumu, kuishuti serikali. Sasa na mimi kama mdau, kama Mtanzania, nahitaji amani ya nchi yangu. Nataka niwaeleze maaskofu, hayo yote waliyosema ni maneno ya uongo. Unaposema kwamba uandikishwaji umegubikwa na hujuma, wewe kama askofu, kama padri, umeijuaje hujuma ya kisiasa? Na wewe sio mwanasiasa, wewe umesoma political science, umejuaje siasa? Kwa nini usiwaachie wenye chama chao kina Mbowe, kina Tundu Lissu, wangesema wao ni sehemu ya siasa, lakini wewe unasemea na unatoa walaka kuikomandi serikali. Wewe askofu, wewe padri Kitima, wewe askofu, wewe kama nani? Na kwa nini umepata sehemu ya kukomandi serikali tu, lakini utaki kusifu inayoyafanya serikali? Kama kweli wewe kiongozi wa kiroho uko katika lengo zuri, La kuirekebisha, kuishauri serikali. Kwa nini umeshindwa kusema ukweli, kuishukuru serikali kwa kazi inayofanya? Hebu Watanzania tuwe wa kweli. Baba Askofu, unapoilaumu serikali kwamba haifanyi haki, itazalisha viongozi watakoleta hujuma, uharibifu, ubatilifu, vurugu katika nchi. Hebu tukuulize Askofu Shoo na maaskofu wote wa CCT kwenye Baraza la Wakristo Tanzania, na nyinyi baadhi ya mapadri kutoka TEC ukiwemo Padri Kitima, nataka nikuulize, hivi nchi ingekuwa na viongozi mazuzu, viongozi wanaotengeneza hujuma, viongozi wabatilifu, viongozi waharibifu, nyinyi Wakristo mngekuwa na mali zote hizo mnazomiliki? Kwa sababu elimu mlioipata Wakristo wote mnajisifu, mna mashule, ni kweli, tunakushukuru mmejenga mashule, tunasoma Watanzania. Mna mahospitali KCMC, Bugando, mnayo mahospitali mmejenga, tunawashukuru. Lakini hivi vyote mlivyojenga ni chini ya serikali hii ya CCM au mnaowatukana? Ni serikali hivi kweli serikali ingekuwa ni ya mafedhuli na viongozi wanaingia kwa dhuluma, nyinyi mngepata maendeleo hayo? Nendeni mkaone maaskofu wa Kongo anavaa joho moja miaka 5, hali ngumu ya maisha. Nyinyi mnabadili kila siku majoho, viatu, makanzu, mashule. Nendeni mkaone Kongo, ndio sehemu askofu anaweza kalalamika. Alafu naomba mjue kwamba hii nchi haisemewi wala haipangiwi na askofu wala na padri wala na shehe. Hii nchi ni ya Watanzania wote. Sisemi hapa kwa sababu eti mimi Muislamu au Samia Muislamu. Hii nchi inaongozwa Kiislamu. Nchi inaongozwa kisekula. Awe rais Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani, swala la kuheshimu serikali ni swala la lazima. Na nyinyi Wakristo si mnajua Biblia yenu inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo serikali ya Samia imetoka kwa Mungu. Tena Biblia inaenda mbali, inasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Na nyinyi Waislamu wenzangu, Mungu anasema yeye ndio umpa mtakaye, umnyima mtakaye. Kwa hiyo Mungu amemtaka Rais Samia, kaitaka CCM iwepo, na kila linalofanywa ni mpango wa Mungu. Hawamjui mabwana. Kwani linalofanywa ni mpango wa Mungu? Kwani Mungu anashindwa kuiondoa CCM? Au Mungu anashindwa kuifanya Chadema itawale nchi? Mungu anashindwa? Kama Mungu alimuondoa Farao ambaye ni Firauni, Mungu alimuondoa Karuni akamwangamiza kwa kutenda mabaya, Mungu anaweza akashindwa kuiondoa CCM? Kazi ya viongozi wa dini ni kuomba Mungu, kuiombea dua serikali na sio kuwalani viongozi wa nchi. Na ndio maana Yesu katika Biblia alisema akupigia shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Kwa nini maaskofu mnashindwa kugeuza shavu la kushoto mpigwe tu? Akunyang'anyie kanzu mwachie na joho. Ndio kazi ya kiongozi wa kiroho. Tena wataalamu wa theolojia, watu wa philosophy wanasema hivi, kazi kubwa ya kiongozi wa dini ni kusamehe. Yaani kazi yako ni kusamehe waliokukosea na kusahau uliowasaidia. Sasa viongozi wa dini mnaacha kufanya kazi yenu, mnaingia kwenye siasa. Hii ndio kazi kubwa ya viongozi wa dini. Na Wakristo mna sala moja huwa mnaisali, hasa Wakristo wa Lutherani mnasema hivi, hiyo sala kila Jumapili mnaisali, mnasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama uko mbinguni. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Nyinyi mbona msamehe sasa? Wakristo ndio kazi kubwa ya Ukristo, kusamehe waliokosea. Nyinyi mbona msamehe? Sameheni kama kweli mnamtumikia Mungu. Na huwezi kutumikia mabwana wawili. Yesu alisema ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mpe Kaisari. Kama mnamtumikia Mungu, mtumikieni Mungu tu. Kama mmeamua kwenda kwa Kaisari, vueni majoho mkapambana na Kaisari. Kwa hiyo mnakosea sana, na kuelezeni kweli. Na lingine, Rais Samia amekuwa akitembea kwenye nyumba za ibada. Mbona akiwapa hela mkatai? Kakupeni hela kule Hussein Mwinyi milioni 100. Rais Samia ameenda Songea Peramiho amewapa mzigo. Amekwenda kule Mwanza amewapa mzigo. Mngekataa na hiyo pesa kwamba hii pesa hapana, viongozi wanafanya dhuluma. Kwenye mkao wa kula mnadaka, mnagawana, mnapiga karata. Alafu nikuulizeni maaskofu, kama kweli nyi wa kweli, nyinyi ni waongo. Naomba mniwie radhi. Ni viongozi wa kiroho, kuwaita waongo si jambo zuri. Natengua kauli, nasema sio wa kweli. Si wa kweli mababa askofu, mapadri, si wa kweli. Mnakumbuka wakati ule benki yenu ya Mkombozi benki iliingiza pesa za wizi? Na baadhi ya maaskofu walichukua mzigo, na askofu hana mke wala mtoto. Mlichukua za nini zile hela? Mbona mkusema? Kama kweli mnajua kulaani, mngelaani na yale kwamba hii pesa ya wizi tunaitoa, tunaisacrifice, mngeikataa kama Yuda alivyojuta akakata hela za kumsaliti Yesu kwa mujibu wa Biblia.
Na nyinyi mngekataa, lakini mkadaka mzigo, mkapiga karata. Na benki iliyoingiza zile pesa ni benki ya Mkombozi, benki ya Roman Catholic. Mbona mkukata? Padri Kitima, ulikuwa hujapata upadri? Au ulikuwa hujaja mjini, ulikuwa Singida? Kwa sababu tunashangaza. Juzi hapa kuna padri ametuhumiwa, simhukumu mimi, nazungumza tu kinadharia, ile kesi iko mahakamani. Mahakama ndio itakayokata shauri. Padri ameonekana ameunganishwa, inasemekana ndio alifadhili akatoa hela watu waue albino. Wamemuua albino mtoto. Sisemi aliua, nasema anazo tuhuma. Mimi sikuweko wakati anaua, naeleza alivyosema vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Padri yule baada ya kutuhumiwa sasa hivi yuko korokoroni na nyie ndoo. Mbona Father Kitima, CCT, Teki, mbona mkulani? Kama kweli nyie mnasimama kwa ajili ya wanyonge. Yule albino alikuwa mnyonge, mngelani na hilo tukio. Kwa mnaonekana nyinyi ni maagent wa siasa, mnatumika. Kama vile Kongo walivyomuondoa Kabila mapadri na maaskofu, lakini nchi hamwezi mkamuondoa rais. Tumesimama imara na tutasema popote, na Watanzania wana akili, wanajitambua. Uchaguzi hauendi kidini, wala uchaguzi hatumchagui padri wala shehe wala askofu. Tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa msifikiri kwa kutumia kwenu dini hata Wakristo wanakusikilizeni tu, lakini hawezi kuchukua maneno yenu. Kwa sababu ndani ya serikali wamo Wakristo, wamo Waislamu, wamo wapagani. Rais Mkristo, makamu wake rais Muislamu, makamu Mkristo. Sasa acheni kutengeneza vitu vinavyoweza vikaleta mtafaruku mbaya katika dini, katika nchi. Mnaposema uchaguzi wa serikali za mitaa umegubikwa na hujuma, labda mimi nikuelezeni, mimi natembea nchi bwana. Alafu mimi sio kilasa. Mimi natembea. Nilikuwa Tabora, nilikuwa Mwanza, nimekwenda Dodoma, nimekwenda Kusini, Lindi na Mtwara. Nataka nikuhakikisheni wa Tanzania, na ninaapa kwa kiapo kikubwa, mimi ni Muislamu, wallahi wa billahi wa tallahi, Chadema haipo. Chadema haipo. Chadema ile sio hii. Chadema ile ilipata nguvu kwa sababu ya Ukawa. Na hamwezi kuungana tena wapinzani, kila mmoja na uroho wa madaraka. Hamna tabia kuvumiliana. Mmekaa kiafuta mane. Mtawezaje kuungana? Kila mmoja na lake mkononi. Kila mmoja anataka mkao wa kula. Hamna uvumilivu nyinyi. Chadema ile aliinua Mheshimiwa Lowassa. Sasa hivi ukienda miji yote hamna Chadema. Sasa mnasema wenyekiti wa serikali za mitaa mtashinda, mtashindia wapi? Tuulizane tu. Mmejuaje kama mtashinda? Mmewauliza wapiga kura? Kwa sababu si leo utashinda. Ni sana kusema mimi sifi kesho, umeongea na Mungu kesho utakufa. Anayepiga kura ni Mtanzania. Na ndio maana unaona serikali imekaa kimya tu. Inaona watu wanacheza ngoma wasiojua. Kwa swala la uchaguzi na swala kusema Chadema ipo, mtapata shida bure, ni uongo tu. Mimi nimekwenda Dodoma, nimemkuta kijana wa Chadema anarudisha fomu. Haki ya Mungu. Anasema wazi kwamba bwana Chadema hakuna, lakini nimeamua kuchukua tu ili na mimi nijulikane kama nipo. Tena bahati nzuri nilimrekodi. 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 Ukija Dar es Salaam hii, hebu tuonesheni Kariakoo pale kuna ofisi ya Chadema. Tuonesheni Magomeni kuna ofisi ya Chadema. Tuonesheni pale Mbagala kuna Chadema. Chadema wapo sehemu moja tu hapa Dar es Salaam. Sehemu moja tu. Wako Mbezi huko, Temboni huko. Tena wakuhesabu. Kwa sababu mnaposema kushinda, watashindaje? Mnawadanganya Watanzania, mje muingize kwenye matatizo. Nchi hii upinzani bado, na lengo la Watanzania msifikiri wanataka kubadilisha chama. Vyama sio mashati kwamba huyu amevaa shati zuri na mimi ninunue kama lile, hakuna. Watanzania wanachotaka ni maisha bora, na duniani maisha anatoa Mungu, serikali inatengeneza tu basi. Naomba mjue hilo. Ndio maana hata Mungu ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia ametaka watu watoe zaka kuwasaidia maskini. Mungu anajua maskini wako. Serikali haiwezi kumaliza umaskini bila ya Mungu kutaka uishe. Mwekeni Mungu mbele, msidanganye watu. Mbona wewe mbona una maisha mazuri, wapo watu wa chini? Tundu Lissu watoto wako Marekani, watoto wa Tundu Lissu ni raia wa Marekani. Mbona uwapeleke watoto wa watu wa chini wa Marekani wao kasome wakale kule? Ila wako wanaenda Marekani.
Watoto wa Mbowe wengine wana sheria, wanakula kuku. God bless Lema, ulikwenda Ulaya peke yako, wengine ukaachwa wanasaga miguu chini ya eboebo. Sasa msitudanganye, haya maisha anatoa ni Mungu. Wanachotaka Watanzania ni kujenga nchi na serikali nchi inajenga. Labda nikwambieni, na nasema haya, mimi natembea duniani, natembea dunia naijua, nimetembea duniani, Ulaya, Afrika, Uarabuni nimetembea. Ukitoa baadhi ya nchi 4 tu au 3 za Afrika, fanyeni utafiti wenu Afrika wenzangu. Ukitoa South Africa, Tunisia, Algeria na Misri, hakuna nchi yote ya Afrika inaweza katufikia maisha mazuri ya Tanzania. Na kuelezeni kweli, hapa Kenya watu wanashindia sukuma wiki tu. Kenya nimekaa, Nairobi nimekaa, nimeishi Kampala nimekaa, Sudani nimekaa, South Africa nimekaa na ninaijua. Angalieni vijana walioko South Africa, wa Tanzania, Waganda, wa Kenya, wa Nigeria, wanashindwa hata kurudi majumbani kwao, choka mbaya. Hawana amani, hawana uhuru. Watu wanaishi kama wako jehanamu. Leo hii ukija Dar es Salaam baada ya miaka 10 da haitokuwa, itakuwa Geneva hii. Barabara zote zinafumuliwa, zote, vumbi linatimka daa zima. Tanzania inajengwa. Leo tuna reli ya mwendo kasi kutoka hapa mpaka Dodoma. Ingieni kwenye mitandao muone, labda ni ushamba tu nakudanganyeni. Kwa dunia nzima, Tanzania kwa usafiri wa reli ya mwendo kasi ni nchi ya 5. Kwa dunia nzima ni nchi ya 5. Kwa Afrika ni nchi ya kwanza. Alafu mnasema serikali haifanyi. Tanzania tunapata elimu kuanzia kidato, kuanzia nursery, primary, secondary mpaka form 6 bure. Hospitali ndio usiseme, mtu akifa Tanzania ni mpango wa Mungu. Leo hii tuna hospitali pale ya moyo Jakaya Kikwete. Watu wanatoka Kongo, wanatoka Kenya, wanatoka Burundi, wanatoka Rwanda, wanakuja kutibiwa hospitali ya Jakaya Kikwete ya moyo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo hiyo hospitali ingekuwa Kenya, si ndio ingekuwa wimbo kwani matusi? Jifunzeni uzalendo, kusifia vya kwetu. Dini bila uzalendo ni ujuha na ni ujinga na ni usaliti na ni unafiki. Dini kitu cha kwanza ni uzalendo. Huwezi kuwa mchungaji, padri, shehe, alafu unatukana serikali yako, unaikanyaga serikali yako ambayo ndio imekufanyia nchi yako kuwa nchi ya amani. Usimame uwahubiri watu, uombe sadaka, ni serikali. Kwa hiyo nimependa kusema kwamba sisi kama Watanzania tunasema uandikishwaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kwa niaba ya serikali za mitaa uko sahihi, uko sahihi, wala msidanganywe Watanzania. Na niseme kwamba kuna watu tu na wao ni wanafiki, inawezekana. Haiwezekani watu kama wao wanakuwa na mjadili rais, wanaisema serikali, alafu watu mliopewa mamlaka mmekaa tu mnakula kuku kwenye viyoyozi. Haiwezekani. Rais Samia anawasaidia sana viongozi wa dini nchi hii. Mheshimiwa Rais, angalia watu unaowasaidia. Angalia watu unaowasaidia. Hawana msaada wote na serikali yako, wanakusaliti tu. Badili kibao. Narudia tena, Mheshimiwa Rais anawasaidia sana viongozi wa dini, mashehe, mapadri, mimi nao shahidi anawasaidia, wala sio rushwa. Rushwa inatolewa kinyemela. Rais anawapa kwa imani yake tu, serikali inawasaidia. Leo nchi maaskofu wote, mapadri wote, mashehe wa mikoa wote, mufti, makardinali nchi hii wana diplomatic passport. Wakianza kusafiri wanapita VIP. Mbona mrudishi diplomatic? Rudisheni kwanza. Serikali hii mnaoitukana na kuizalilisha ndio imekufanyieni mwe ma VIP. Leo hii viongozi wa kiroho wote, maaskofu, mapadri, mashehe, wakiugua wanalazwa Muhimbili VIP. Mngekuwa mnakataa mkalale kule kwa walala hoi wachoma mahindi, mbona mkatai? Askofu Shoo amestaafu askofu, Rais alimzawadia kwa neema tu kwamba umeongoza watu kwa neno la Mungu vizuri na kuzawadia.
Akachukua mshiko akapeleka kwenye akaunti yake, leo anasoma waraka wa kumkanyaga rais. Angalieni Waafrika walivyo. Angalieni Waafrika tulivyo. Kwa hiyo nimependa kutoa wito kwa Watanzania. Watanzania kuweni na uwezo wa kufikiri wenzangu na mimi, wasikudanganyeni. Chadema imeshapiga binocular imeona 2025 hamna kitu. Mfano pale Arusha. Sasa Arusha kaka yangu anayetaka pale kupitia jiwe atashindaje sasa? God bless them, atashindia wapi? Yeye amekuwa mbunge pale miaka 10, hata baskeli hajawahi kuwasaidia maskini. Mrisho Gambo anagawa gesi, majiko ya gesi, anawasaidia maskini mama ntilie, anawapa mitaji. Makonda kampa shehe mkuu, shehe wa mkoa gari la kifahari, anawasaidia maaskofu wa Kristo wale wamarudishia uwanja wake eneo lao. Ni Makonda kampigia simu rais akasema wapewe. Sasa wewe umekuwa miaka 10 pale unakula kuku peke yako, wenzako wakipata mamlaka wanaangalia maskini. Sasa nani akuchague? Ukienda Mbeya, kaka yangu Sugu, sijui Sugu. Sasa hivi usanii hauna, sio dili tena. Yaani wewe ulipata ubunge ili uimbe nyimbo. Watu wanahitaji nyimbo, wanataka maendeleo. Utamshindaje pale Tulia? Utamshinda kwa vipi? Hata kwa akili kwa darasa la 7 utamshinda kwa kipi? Tulia mwenzako anafanya. Yuko karibu na wananchi. Wewe ulipata pale jimbo kazi yako kuhamasisha maandamano tu na malalamiko. Sasa wewe kwa akili yako Watanzania wanataka maandamano, Watanzania wanataka maendeleo. Na kama madaraka, mbona mwenyekiti wa Chadema miaka yote mwenyekiti ni yeye? Mbona msemi? Kama uongozi bora wa demokrasia ndani ya Chadema kuna watu toka Chadema imekuwa mpaka leo wao ni viongozi. Zitto Kabwe alitaka kuingia akaambiwa toka, huna adabu. Wamebaki wao. Baba padri, baba askofu. Demokrasia mnaiona kwenye siasa, mbona nyinyi kwenu hakuna demokrasia? Lini ulisikia padri anapigiwa kula kanisani? Lini ulisikia askofu anachaguliwa na watu? Askofu anateuliwa na Papa wa Vatikani, analetwa tu hapa na waumini wanakubali. Mimi naujua Ukristo baba, usinidanganye, naujua. Tena kuna hali ngumu sana hata hizi shule wanasema shule uongo, mimi naujua Ukristo. Ukisema tu haumo. Au padri wote chakula wanachokula, mwenye mamlaka ya kuwapangia chakula ni paroko. Wallahi nasema kama nasema uongo mnikatae. Mimi ninaujua Ukristo. Paroko ndio anawapangia lunch, leo mtakula hiki na hiki. Kukiandaliwa mihogo mtakula mihogo tu. Sasa hiyo ni demokrasia. Mbona muisemi hiyo? Ila mnaangalia upande mmoja. Kwa nimependa kusema hivi. Najua mtatukana mitandaoni, mtafanya, mimi sihitaji kusifiwa. Mimi sihitaji kusifiwa. Nahitaji kusema, lakini ujumbe umefika. Message sent. Nimesema ya kutosha. Naomba sana Mungu aibariki Tanzania, aibariki Afrika, ampe amani ya roho na kimwili Rais wangu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais Mzee Philip Mpango, waziri mkuu na vyombo vyote vyetu vya ulinzi na usalama. Kazi inakwenda, kazi inaendelea, hakuna kulala. Kama kuna waandishi na maswali, naomba maswali mawili.